Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi. Ni kusihi ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen. Leo tunaendelea na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Augusto Makwiro. Ujumbe kutoka kwa Bwana kwa wachungaji, maaskofu na Wakristo. Bwana alinitembelea asubuhi mara moja. Nilipofika ofisini, nilihisi uwepo wake na mkono ukaja juu ya mabega yangu, na niliweza kuhisi moto wa namna hiyo juu yangu, na nikasikia sauti ya Bwana ikisema nami. Akaanza kusema, andika waambie, Bwana Mungu mwenye nguvu asema hivi kwa wachungaji, wainjilisti, maaskofu na watumishi wengine: hasira yangu itawaliza na hamtanyakuliwa, kwa sababu mmeziacha njia zangu na kufanya kondoo wangu mali zenu binafsi na chanzo chenu cha utajiri. Kwa hiyo mimi Bwana sitawanyakua. Wainjilisti, watumishi wangu wamejaa ustawi badala ya ujumbe wa toba, kuokoka, kuja kwangu karibu na unyakuo. Wachungaji wamemsahau Mungu wao na utukufu katika uweza ambao mimi Mungu huwapa wao badala ya kunipa mimi utukufu na heshima zote. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa mikono yao, na watu wangu wanapenda kuwa hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Yeremia 5:31. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo, nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kanisa wanalosema kuwa ni nyumba yangu limekuwa sehemu ya tamthilia za burudani. Ikiwa wachungaji, maaskofu wanakula na kunywa na kusherehekea nyumbani mwangu bila hata kuniogopa na kutetemeka. Utukufu wangu umewaacha mahekalu yao na uwepo wangu umeacha makanisa yao muda mrefu. Hawatanyakuliwa wasipolia katika toba na kuacha dhambi zao. Watumishi wangu wamedanganywa na dunia na sasa wanafanya mipango ya kutambulisha bado kwa kina zaidi itikadi za ulimwengu kanisani. Wanaadhimisha siku ya Valentine kanisani na kuadhimisha siku ya kimataifa ya waongo duniani na kusema siku ya maombolezo. Leo ndiyo siku ya mazishi, hivyo tuvae rangi nyeusi. Wote wamedanganywa. Wachungaji, wainjilisti na maaskofu walitabiri wakati wa ukombozi na kufanikiwa huku kunakuja duniani msiba na mateso makubwa, uharibifu katika ulimwengu. Watumishi wangu hawasikilizi zaidi kutoka kwangu, wamedanganywa na dunia. Kwa namna hii wameniacha na njia zangu, hawanitafuti katika maombi, kufunga na kulitafakari neno langu. Wanafanya tu maombi ya kufunga ili kupata karama za uponyaji, miujiza, unabii kwa faida yao. Na hata wanasema, nitatayarisha ujumbe kwa ajili ya kuhubiri, nitatayarisha mkutano. Ninashughulika sana na ushauri wa waumini. Ni lazima niwachunge waamini, na nina wakati kwa ajili yangu, mmiliki wa kondoo. Wachungaji hawa hawatanyakuliwa. Asema Bwana wa majeshi, ikiwa mtatubu, basi rarueni nguo zenu, rarueni mioyo yenu, akili zenu, na kwa machozi, kwa toba. Nataka toba ya kitaifa ya kanisa, maombolezo na kulia. Vaa mavumbi na kulia kwa toba, na la sivyo hutakuja pamoja nami hadi mbinguni. Kondoo wangu wanakula chakula kilichooza cha kurogwa kutokana na ujumbe wa mafanikio ya utumishi wangu, na wachungaji hao wanawekeza siku zijazo na miradi ya ujenzi ya kanisa, na hawajui kuwa miradi hiyo yote itaingizwa na uharibifu baada ya kuokoa bibi harusi wangu kutoka katika dunia. Miradi hii ya ujenzi itageuzwa tu, ni uwekezaji mtupu ambao hautazaa lolote. Wekeza badala ya kuhubiri neno la uzima la kweli lisilotengenezwa. Hubiri badala yake ustawi na nafsi na roho kwa njia ya toba na uzima wa milele. Bwana asema hivi: jinsi ninavyompenda bibi harusi ambaye wananitafuta siku zote na kulicha jina langu takatifu. Muda umekwisha, wakati umeisha.
Saa inakuja sasa, nitamchukua bibi harusi wangu. Mara baada ya tukio hili, majanga, msiba na mateso ya kutisha kama haijawahi kuwako kabla ya duniani yataharibu kwa maajabu maisha ya roho. Adui yangu akitapotamaa hatakuwa na toba zaidi. Hakuna wakati wa kunitafuta, kwa maana sitajibu maombi yoyote. Neema itakuwa imefungwa na Roho wangu Mtakatifu hatakuwa tena duniani. Adui atatawala, nanyi mtasaga meno na kulia mioyoni mwenu, mateso, kuvunjika mioyo na kumwaga damu kwa ajili ya toba. Ingieni mioyo yenu kwa toba katika sekunde hii ya mwisho iliyobaki, vinginevyo ghadhabu kuu itawapata. Lakini watu hawa wana moyo wa ukaidi na wa kuasi, wameasi na kuondoka, wala hawasemi mioyoni mwao, basi tumche Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya masika kwa majira yake. Maovu yenu yamegeuza mambo haya, na dhambi zenu zimewanyima mema msiyapate. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, wanatega mtego, wanawakamata watu. Kama kizimba kimejaa ndege, ndivyo nyumba zao zilivyojaa udanganyifu. Kwa hivyo wamekuwa wakuu, wametajirika, wamenona, wanang'aa, naam, na kuyapita matendo maovu, na haki ya masikini haiwahukumu. Yeremia 5:24 hadi 28. Wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka, mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimewazuia mema msiyapate. Kwa maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mitego, hutega mtego na kunasa watu. Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Wamewanda sana, wang'aa, naam, wamepita kiasi kwa matendo maovu. Hawatetei madai ya yatima ili wapate kufanikiwa, wala hawaamui haki ya muhitaji. Sitawanyakuwa wale waliooa televisheni, sinema na burudani ambayo imechukua muda wao mwingi na hawana muda kwa ajili yangu, mimi Mungu wao na neno langu. Sitawanyakuwa Wakristo wanaokwenda tu kwa Mungu kanisani siku ya Jumapili ili kutuliza hasira yangu juu ya maisha yao na kudhani ya kwamba mimi Mungu sioni na kujua. Wao huenda tu kanisani ili kuonyesha nguo zao bora kwa ajili ya tukio hilo na kufanya mazungumzo na marafiki. Nyumba yangu imekuwa klabu ya mitandao ya kijamii. Mimi Yesu Kristo Bwana sitaonya kuwa wale waliokaa masaa mengi mbele ya TV kwenye riwaya na mambo mengine, kwa sababu wamegeuka kuwa washauri wa riwaya na mafundisho ya kisayansi badala ya kuwa na Roho Mtakatifu kuwa rafiki wao mkubwa. Kila mwamini aliyesahau kumtafuta Roho wangu Mtakatifu na ana urafiki bora zaidi wa TV au itikadi nyingine za kisayansi za kishetani badala ya neno langu ataachwa nyuma ili kukabiliana na mpinga Kristo na alama ya mnyama. Mapepo walifanikiwa kujipenyeza katikati ya kanisa, na kanisa leo limefinyangwa katika tabia za theolojia zilizofundishwa na mapepo badala ya neno langu na tabia yangu. Kristo Bwana, kanisa la namna hii litaachwa nyuma. Wale wanaoishi maisha yao wakiuza miili yao kwa ubunifu wa mavazi yasiyo na staha, wakionyesha matiti yao na kuanika miili yao, hakika huu ndio mfano wa ulimwengu. Wakristo hawa wananiambia mimi Mungu wao, Mungu, tayari nimekupa moyo wangu na inatosha kama sehemu ya nje yangu, niruhusu mimi mwenyewe nitunze kwa kuvaa jinsi ninavyotamani. Ijulikane kwa hakika nimekuacha uishi na kufurahia na dunia na kuwa nao. Hujui kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu? Kila mwamini ambaye amenifanya mimi kuwa kichezeo chao na wanasema akilini mwao, Mungu si mbaya kiasi cha kutoelewa kwamba tunaishi katika karne ya 21 na kwamba katika ulimwengu tunaoishi hivyo, wakati wa Nuhu ilikuwa mbaya kuliko leo. Wakati wa Kura ilikuwa mbaya sana kuliko leo.
Kwa hiyo tubu, vinginevyo hutakuwa na kisingizio chochote. Sitaonya kuwa wale wanaonunua, kuuza na kucheza michezo siku yangu takatifu ya ibada, Jumapili, Jumamosi na siku nyingine yoyote ambao viongozi wameiweka kwa ajili ya kuabudu. Iwe kwa mimi peke yangu, mimi ndimi Mungu wako. Siku hii lazima itakaswe kwangu peke yangu. Watu hawaniheshimu mimi Mungu wao, wananiambia na kubishana na watumishi. Hii ni sheria, lakini tuko katika wakati wa neema. Je, Mungu wako hawezi kuheshimiwa? Je, neema ina maana ya kumdharau Mungu wako? Unabishana nami hata kwenye maombi namna hiyo, hivyo utapata kuona ujumbe huu. Sitaonya kuwa waongo, wenye kiburi, waumini wa ubatili ambao wana rafiki zao wakubwa na watu wa muda wanajifisadi na ulimwengu huu. Mimi ndiyo Mungu wenu na Mungu niliyoagiza kwa neno langu ili kujitenga nao, wala msishirikiane na kutengewa nira na wasioamini. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 17. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatenge nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Sitaonya kuwa wale wanaozidisha maneno yao ya ukweli na hali halisi, wasengenyaji wa watumishi wa Mungu wanaonitumikia wa kweli na kulibeba neno langu. Kwa maana ole wake aliyeongeza na kuchukua katika neno la unabii wa neno langu. Huu ndio msimamo wangu, ukubali na uache, asema Bwana. Mimi Yeshua Masihi Mungu wako, na mwingine hapana. Jiandae, jiandae, ninarudi hivi karibuni. Amen. Asante sana kwa kufuatilia ushuhuda huu sehemu ya kwanza. Ni kusii ufuatilie sehemu inayofuatia na ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.